Total Package.
Sports Chamber. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Moro Online Media na karibu katika Sports Chamber ya Moro Online Media. Mara baada ya taarifa rasmi kwamba ratiba ya Azam Federation Cup kutoka na kuweza kuona kwamba timu zinakwenda kujiandaa kwa ajili ya michuano hiyo ya Azam Federation Cup. Leo katika Sports Chamber ya Moro Online Media tunaye Baraka Kazuguto, meneja wa mashindano TFF, atakwenda kutuambia sasa fainali ya mashindano ya Azam Federation Cup yatakwenda kupigwa katika mkoa gani, lakini pia nusu fainali itakuwa vile vile home and away ama kuna taarifa zingine mpya ambazo yeye atakuja kutuambia. Tumsikilize Baraka Kazuguto, meneja wa TFF.
Labda kabla ya kuelekea hapo mwisho tuweke clarification katika ambacho amekiongea Walter Harrison.
Bwana Walter, eh?
Tulisema mshindi wa mchezo namba 73 atacheza na 74.
Ndio.
Mshindi wa mchezo namba 75 atacheza na 76.
Ndio.
Mshindi wa mchezo namba 77 atacheza na 78.
Uko sahihi.
Mshindi wa mchezo namba 79 atacheza na namba 80.
79 80.
Nikasema mshindi wa namba 81 atacheza na 88. 82 atacheza na 87. 83 atacheza na 86. 84 atacheza na 85.
Okay.
Kwa hiyo sasa nani atakuwa nyumbani? Tulipanga draw ilionyesha hapa nani X, nani Y. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nimefanya clarification nzuri na wote watakuwa wameweza kuelewa na tutakuwa tunakwenda katika lugha moja kabla ya huko tunapokwenda.
Okay. Na unapozungumzia 84 unazungumzia Dodoma na Kipigwe. 85 ni KMC na Kurugenzi ya Simiyu.
Sahihi.
Nadhani iko clear. Sasa twende kwenye jambo letu la mwisho kabla ya kuifunga siku yetu hii ya leo.
Naam, cha kwanza ni kushukuru kwa Azam kuendelea kuwa wadhamini katika msimu wa 6 wa shindano hili. Shindano hili limeendelea kutoa wawakilishi katika mashindano ya kimataifa ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo limekuwa ni shindano kwa kweli ambalo limeongeza hamasa na mwamko mkubwa wa mashindano. Na toka tumeanza msimu wa kwanza alikuwepo Buselesele, ashakuja Panama, ashakuja Sahara. Pamekuwa kila msimu kuna timu lazima ifurukute ifike huko juu. Kwa hiyo timu hizi awali zisingepata nafasi ya kufahamika au kuonekana, lakini kupitia Azam Sports Federation Cup watu waweza kuonyeshana misuli na kuonyesha jinsi gani wapo.
Kila kitu kime.
Msimu huu cha kwanza ni nusu finali.
Ndio.
Msimu huu nusu finali itakuwa ni katika upekee.
Karibu sana.
Nusu finali itachezwa katika vituo viwili. Tuko sahihi?
Tuko sahihi.
Nusu finali itachezwa katika viwanja viwili. Tulitangaza kwa mikoa ambayo inahitaji kuandaa nusu finali. Na mikoa iliyojitokeza ni miwili, na mikoa hiyo miwili imepewa baraka za kuandaa michezo ya nusu finali. Kwa hiyo nusu finali ya kwanza moja itafanyika mkoa wa Tabora katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Nusu finali ya pili itachezwa katika uwanja wa Majimaji Songea mjini Ruvuma. Kwa hiyo hizi ni michezo miwili ya nusu finali. Kwa hiyo mbeleni nitakapochezesha draw ya robo finali na nusu finali, tutakwenda kujua nani anakwenda Tabora akishinda, nani anakwenda Songea. Na katika kipekee kabisa kwa maana kwa niaba ya viongozi wa shirikisho, rais pamoja na katibu mkuu, mchezo wa finali wa kombe la FA kwa msimu huu kwa maana ya Azam Sports Federation Cup utachezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma. Kwa hiyo na mikoa yote hii ya nusu finali imeshaanza maandalizi ya matayarisho kwa ajili ya michezo ya nusu finali, lakini pia wana finali kwa maana mkoa wa Kigoma pia washaanza maandalizi kwa ajili ya finali.
Kigoma.
Kwa hiyo tutegemee kuwa na michezo mizuri katika mikoa tofauti kabisa msimu huu na wote watapata burudani ya kombe la shirikisho.
Naam, hivyo ndo ambavyo umetoka kusikiliza kile kitu ambacho Baraka Kazuguto, meneja wa TFF, ameweza kutuambia na kutujuza na kuelewa kwamba nusu fainali itakwenda kupigwa kule Songea. Kwa hiyo watu wa Songea hawajatupwa safari katika Azam Federation Cup. Ni jambo zuri sana kuona watu wa Songea wanakwenda kuangalia mashindano makubwa katika nusu fainali ya Azam Federation Cup, lakini pia kumbuka kwamba nusu fainali ya pili itakwenda kupigwa kule Tabora kule. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa Azam Federation Cup kuweza kuendelea kutanua wigo mpana wa michezo, lakini pia fainali itakwenda kupigwa kule Lake Tanganyika Kigoma kule. Sasa ni nani ambaye safari hii atafunga safari kwenda Kigoma katika fainali ya Azam Federation Cup? Drop comment yako hapo chini kwa kile ambacho umekitazama kupitia Moro Online Media, lakini pia usisahau kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram natumia kama Moro Online Media, kule YouTube pia Moro Online Media.
Moro Online Media, the total package.